Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo ambaye tunaenda kusikia neno la Bwana, tukaweze kusikia Bwana anasema nini wiki hii ya mwisho katika mwaka huu. Kuna jambo la kushukuru Mungu na kumwambia asante, maana kuanzia mwaka na kufika wiki ya mwisho ya mwaka imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaomba alafu tusikie neno la Bwana na Mungu amani naye atapokea sifa. Baba wa mbinguni, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa kipawa cha uhai, asante kwa neema na rehema yako. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa ukiwa mbinguni. Asubuhi ya leo tunasongea mbele zako na kunyenyekea tunapoenda kusikia neno lako, ili Bwana Roho wako akatusaidie na akanene nasi, nasi tutakushukuru na kulitukuza jina lako. Roho wako atusaidie, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Kwa hivyo leo tunaenda kuangalia neno la Bwana katika kitabu cha Warumi chapter 1, Warumi 1 kuanzia mstari wake wa 28 na 29. Romans 1 chapter 1 kuanzia verse 28 na 29.
Nitasoma kitabu cha Waroma 1 mstari wa 28 mpaka 29. Nitasoma. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. 29. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na ushuda na uaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusema. Hii ndio sauti ya Bwana.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo asubuhi ya leo tunataka kuangalia neno la Bwana.
Amen.
Anatufundisha ama Bwana ananena nasi asubuhi ya leo kuhusu uamuzi wa mwanadamu. Mwanadamu anapoamua kufanya kazi na Mungu ama anapoamua kutumikia Mungu, Mungu naye anamsaidia na anatembea na yeye. Lakini anapokataa, Mungu naye anamwacha afuate njia zake kama anavyotaka. Kwa hivyo Mungu kukusaidia ni wewe utakubali. Ukikataa naye atakataa. Kwa hivyo Mungu afanye kazi na mwanadamu kwa nguvu. Mungu ni wa haki na anafanya vile mtu ambaye ameamua mwenyewe, maana amekupa uwezo na nguvu ya kuamua kitu kilicho kizuri na mambo yaliyo mabaya. Kwa hivyo njia ile utaamua kufuata, Bwana naye atakuacha ufuate kama unavyotaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningeomba tusomee pole pole.
28, Romans chapter 1 verse 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu, Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kama walivyokataa kuwa na Mungu
katika fahamu zao, katika akili zao, katika fahamu zao,
katika akili zao na katika fahamu zao, Bwana asifiwe. Wakakataa kuwa na Mungu katika akili zao na katika fahamu zao. Kwa
akili zao zisizofaa.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Wao wakakataa kuwa na Mungu. Mungu naye akawaacha wafuate akili zao zisizofaa. Bwana asifiwe.
Amen. Yafanye yasiyowapasa.
Wafanye mambo yasiyowapasa ama wayafanya mambo yale ambayo hawastahili kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akawaacha wafanye mambo yasiyofaa, yani akawaachilia. Kwa hivyo asubuhi ya leo
Wamejawa na udhalimu wa kila namna,
wamejawa na udhalimu wa kila namna. Wakati unapokataa Mungu akufundishe ama Mungu akuelekeze, unajawa na udhalimu, unajawa na mambo maovu.
uovu na tamaa na ubaya.
Uongo na tamaa na
Uovu na tamaa
uovu na tamaa na ubaya.
na ubaya.
Bwana asifiwe. Wakati umeamua kuendesha maisha yako wewe mwenyewe, unajawa na vitu viovu, unajawa na mambo yasiyofaa.
Wamejawa na usuda ama wivu
Wamejawa na ushuhuda ama uwivu.
na uaji
Wamejawa na uaji
na fitina
na fitina.
na hadaa. Hadaa. Whispers kama kando kwa cheni. Hadaa. Watu wa nia mbaya wenye kusengenya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumefundisha hapa, neno linatuambia kwamba wakati mwanadamu anakataa kutembea na Mungu, wakati mwanadamu anakataa kuongozwa na Mungu, anapozitegemea akili zake mwenyewe, Bwana atakuachilia utembee katika hizo njia zinazokupendeza. Na maandiko yanatuambia kwamba wakati unapokataa kuongozwa na Mungu, mambo yako unajawa na vitu viovu, unajawa na wivu, unajawa na fitina, unajawa na mambo maovu kwa sababu ya kukataa kuongozwa na Mungu. Kwa hiyo wakati unaona mtu ako na wivu, mtu ako na kusengenya wengine, mtu ako na vitu visivyofaa, ni kwa sababu amekataa akili zake siongozwe na Mungu, amekataa akili zake siongozwe na Roho wa Mungu. Kwa hivyo ukikataa kuongozwa na Mungu, mambo maovu yanakuwa ni wewe, unakuwa ni akaunti ya vitu viovu, unakuwa na akaunti ya mambo yasiyofaa, maana roho yako, mawazo yako na spirit yako haiongozwi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka mwaka huu tunapoenda kuanza mwaka huu, tuingie katika 2025, ni lazima ujitayarishe roho yako na mawazo yako ili uwe tayari kuongozwa na Mungu.
Amen.
Usijitegemee akili zako mwenyewe, usitegemee wewe kujiendesha wewe mwenyewe. Kubali Mungu akuongoze kwa njia zako, na Bwana atakapokuongoza utakuwa na mambo mema, utakuwa na vitu vizuri kwa moyo wako, kwa mawazo yako na kwa roho yako. Bwana asifiwe. Maana maandiko yanatuambia walipoamua kujitegemea, walipoamua kufuata mawazo yao maovu, Bwana naye akawaacha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwaka huu tunapoenda mwaka mwingine, ukubali Yesu akuongoze, maana ukimwacha Mungu ukijitegemea naye anakuacha. Maana Mungu hawezi ng'ang'ana na mwanadamu. Mungu habishani na mwanadamu. Kile utaamua ndicho utakachofanya. Kwa hivyo ningeomba ujiamulie vitu vizuri, ujiamulie mambo mazuri, kufuata Mungu, kukubali kuongozwa na Mungu, kwa Atakutenda mema. Lakini wakati mwanadamu anapokataa kuongozwa na Mungu, mambo mabaya yanatendeka. Anakuta amefanya vitu viovu, mnashindwa huyo mtu ako namna gani? Ni kwa sababu alikataa Mungu, alikataa kuongozwa na Mungu, alikataa Roho wa Bwana muongoze. Kwa hivyo ukikataa Bwana akuongoze, mambo maovu, ufalme wao wa giza ndio utakuwa ukikuongoza, na ukikuongoza kutakuwa na mambo mabaya, kutakuwa na vitu vibaya, kutakuwa na vitu visivyofaa, maana umekataa mambo mazuri yanayotokana na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni ombi langu, umtegemee Mungu, ukubali Yesu akuongoze, ukubali Bwana akuongoze. Mshukuru kwa mwaka huu amekusaidia, na kwa mwaka huu mwingine tunapoenda kuingia mwaka wa 2025, ukubali Yesu, ukubali Bwana akuongoze. Ni mambo gani ambaye ulikuwa unajitegemea? Ni mipango gani ulikuwa unaona ni kwa uwezo wako utafanya? Kwa hiyo kataa hayo, ukubali Mungu akuongoze, ukubali Mungu akuelekeze, ukubali Mungu akusaidie na akutie nguvu, maana tunayaweza mambo yote kupitia yeye atutiaye nguvu. Kwa hivyo ni lazima, ni vizuri kuamua kuongozwa na Bwana. Unapoingia nyumba ya Mungu, kubali Bwana akuongoze. Unapofanya kazi katika nyumba ya Mungu, kubali Mungu akuongoze. Usikubali kutegemea akili zako, usikubali kutegemea mawazo yako, usikubali kutegemea moyo wako. Kubali Mungu akusaidie na akuonekanie. Naye Mungu amani atakutenda mema na atakusaidia. Ubaya utapatikana juu yako, ushuru, mambo ya uongo, mambo ya fitina, mambo maovu hayatapatikana wakati umekubali Yesu, umekubali Mungu akuongoze, umekubali Roho wa Mungu akusaidie, atakusaidia na atakutenda mema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu amani awabariki na watende mema, maana yeye ndiye atutia nguvu na ndiye atuwezeshaye. Kama unakubali Yesu, kubali Yesu. Tunapoenda kuvuka mwaka mpya, Bwana akuongoze na Bwana akusaidie. Kama hujaokoka, ni vizuri uokoke, ukatae mambo maovu, ukatae mambo ya adui, ukubali Yesu awe Mwokozi na mkombozi wa maisha yako. Rudia hii ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda, mimi ni mwenye dhambi, nimeachana na wewe Baba, ninaomba ukanisamehe, ukalifute jina langu katika kitabu cha mauti, kaandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakataa shetani, ninakubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kuanzia leo Yesu unitangulie, kuanzia leo Yesu unifundishe na unielekeze, na nikupitia jina la Yesu ninaomba kushukuru na hata kuamini. Amen. Umekubali Yesu maishani mwako, kuanzia leo ingia katika nyumba ya Mungu ya mwabudu kwa roho na kweli, ukamtumikia Mungu, ukakubali akuongoze, naye Mungu wa amani atakulinda na atakutenda mema. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, na watakia mwaka mpya wenye baraka na mafanikio. Mungu wa amani awabariki, Mungu wa amani awatangulie na watende mema sawasawa na mapenzi yake na utukufu wa jina lake. Kwa hivyo nataka tuombe. Ambia Bwana ni asante, ambia Bwana ninaomba ukaniongoze, ambia Bwana ninakuomba ukanielekeze katika maisha yangu, nikatembee katika njia zako, na jina la Baba litainuliwa na litapewa sifa. Baba, tunakushukuru kwa yale yote umeyatenda. Asante kwa neno lako Mungu. Tunaomba Bwana ukatuongoze. Tunakataa kutegemea akili zetu, tunaomba Roho wako akatusaidie, akatujalie neema ili tukatende mapenzi yako, ili tukaenende kwa njia inayostahili, na jina lako litainuliwa na litapewa sifa. Bariki watoto wako wanayesikia nyumba hii na hata wanasikia kwa mitandao ya kijamii. Mungu ukawabariki na ukawatende mema, ukakubali kuwaongoza, ukakubali Bwana kuwaelekeza, ili wakatende sawasawa na mapenzi yako, ili wakatende sawasawa na neema yako, na jina lako litainuliwa na litabarikiwa katika jina la Yesu Mwana wa Mungu ulio hai. Hata wale Bwana wako wanajisikia wakiwa wagonjwa, ninatangaza Bwana uponyaji, ninatangaza Bwana wao ni wazima. Kila maroho ya kutumu na ya kujileta ninayakataa na kuyasambaratisha mipango ya adui katika jina la Yesu. Ninanena uponyaji, Bwana ukawaponye, Bwana ukawalinde, Bwana ukawaongoze, na jina la Bwana litazidi kuinuliwa na litazidi kupewa sifa, maana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Uinuliwe, ubarikiwe, pewe sifa na utukufu, na kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende mema. Mnaposherehekea mwaka mpya, tembea na marafiki wa kweli. Msisherehekee mwaka mpya mkatende mambo yaliyo maovu. Sherekea mwaka mpya ukawe shukrani ya kumshukuru Mungu. Usiwe ni wakati wa kuingia katika uovu, bali uwe ni wakati wa kuwa na shukrani kwa yale Bwana amekutendea na yale Bwana amekuwezesha hata kufika mwaka mwingine, ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Mungu amani awabariki na watende mema. Takuwa hapa katika ibada ya pili kuanzia saa 4, na Mungu amani awabariki, na tutakuwa live hapo saa 6. Kwa hivyo karibuni sana tukasikie neno la Bwana, na Mungu amani azidi kuwatenda mema. Amen, amen.